Kila taifa kubwa na hasa kabisa dola kuu, kama vile hatua inayofuata ya ujenzi wa taifa, linataka kupanuka. Huu ni kanuni ya msingi, kanuni ya msingi: panuka, panuka, panuka. Ukishachukua nafasi yako pale unapoweza kuweka mipaka yako ya kimwili, kwa mfano katika eneo hili huko Eurasia, lazima utaanza kutamani kuingia bara lingine. Huu ni kanuni. Na kwa njia, huu ndio ulikuwa kanuni ya Umoja wa Kisovieti pia. Kwa nini walikuwa wanaingilia mambo ya wengine kabisa? Walikuwa wanachochea mapinduzi kote duniani, Amerika ya Kusini na kila mahali, hata Afrika. Kwa sababu huu ni kanuni, ni kanuni ya ushindani wa binadamu na taifa, kupanuka hadi wengine wakuzuie. Yaani, utaendelea kujitanua hadi pale mtu mwingine anayejitanua pia atakapokuzuia. Na huu wakati wa kukutana kwa matamanio ndio unakuwa mipaka mipya. Matokeo ya mivutano hii tunaona vita kuu ya dunia.